Sawa, ndugu wanahabari, karibuni sana. Tumeitana hapa kwa ajili ya jambo mahsusi, jambo kubwa kabisa na si jingine bali ni kuelekea katika mchezo wa ngao ambao siku ya kesho Jumapili ya tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 tunatarajiwa kuwa na mchezo wa ngao ya jamii, na mchezo huo utakutanisha kati ya mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Zanzibar ambao ni Mlandege watacheza dhidi ya mabingwa wa FA ambao ni KMKM. Mchezo utafanyika kesho tarehe 14 ya mwezi wa 9 2025 kwenye uwanja wa New Amaan Complex na utafanyika majira ya saa 1:30 usiku. Kwa nini tumepeleka mchezo huu kwenye uwanja wa New Amaan Complex? Seme tu kwamba mchezo huu ni mkubwa, mchezo una hadhi ya kucheza katika kiwanja cha New Amaan Complex. Lakini chingine, Dr. Mwinyi amejenga kiwanja cha Amani kwa ajili ya wananchi wake, na wananchi wenyewe miongoni mwa hao ndio hizo timu ambazo zinazocheza ligi kuu ya soka ya Zanzibar na nyinginezo. Kwa hiyo lazima waonje matunda ya serikali hii ya awamu ya 8 chini ya Dr. Mwinyi kwa ujenzi wa miundombinu bora kama hii ya kiwanja cha New Amaan Complex. Kwa hiyo ni jambo jema na sio la kushangaza, kwa sababu viwanja hivyo vipo kwa ajili ya hawa wahusika niliowataja, kwa maana ya timu ambazo zinacheza mashindano mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii pia kutaja viingilio kuelekea katika mchezo huu ambao kama nilivyosema utachezwa saa 1:30 usiku. Viingilio itakuwa ni kama ifuatavyo: kwa majukwaa ya Orbit, Saa pamoja na Urusi itakuwa ni shilingi 1000 na Wings itakuwa ni shilingi 3000. Kwa hiyo viingilio itakuwa ni viwili tu, 1000 na shilingi 3000. Na tumeweka viingilio hivyo ili tutoe fursa kwa wananchi wote, wadau wa michezo wote na wale wote ambao kwa siku ya kesho watakaopenda kuja katika kiwanja cha New Amaan Complex, basi wasiwe na kikwazo chochote cha kiingilio. Maana ni kwamba ni kiingilio rafiki ambacho kila mmoja atakuwa na nafasi ya kuweza kuingia. Maana hii sasa na kusema tu kwamba kila mmoja tumempa nafasi ya kuja kuona burudani hiyo ya kandanda ambayo itakuwa ni safi na mchezo ambao tunatarajia utakuwa wa aina yake. Kwa nini nasema wa aina yake? Kwa sababu tukiwachukua Mlandege tunafahamu ubora wao na wao ni mabingwa hawa wa ligi ya Zanzibar, lakini kama haitoshi ni timu ambayo tumeona usajili wao, wamesajili, naamini wana kikosi kizuri ambacho si tu kwa mashindano ya ndani kwa maana ya ligi ya Zanzibar, lakini kuna mashindano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hawa ni wawakilishi wetu wa michuano hiyo ya kimataifa. Lakini KMKM pia, KMKM nao ni mabingwa wa kombe la FA. Manake na wao kuelekea msimu mpya bila shaka wamejiandaa na wamesajili, wana wachezaji wazuri na wanaiwakilisha Zanzibar katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hawa wote ni wawakilishi wa Zanzibar kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Sasa wanakwenda kucheza mchezo wa ngao. Manake ni kwamba kila mmoja atakwenda kuonyesha ana uwezo kiasi gani, amejiandaa kiasi gani, na ni bora kiasi gani. Kwa hiyo sio mchezo wa kubeza, sio mchezo mwepesi, ni mchezo mzito, mchezo ambao